السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado أيها الأحبة، tukiwa katika risala yetu ya aqida ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullah, risala yake ya Khudh Aqidatak, ambayo walillahi alhamdu wal minna tumesha kata masafa kiasi fulani, na darsa ya mwisho tuliingia katika faslu nyingine na vile vile katika mlango mwingine unaoelezea ashirku billahi subhanahu wa ta'ala, na tukaanza na ashirku al-akbar na kuelezea maana ya shirki katika lugha ya Kiarabu na vile vile shirk katika istilah ya kisheria, walillahi alhamdu wal minna. Na leo biidhnillahi ta'ala twaingia katika faslu nyingine ambayo kwamba bado iko chini ya mlango wa ushirikina. Faqala الشيخ رحمه الله تعالى: أنواع الشرك الأكبر, mifano na sampuli za ashirku al-akbar. Taqaddama hafidhakum Allah maana ashirk, tukataja maana ya ushirikina katika lugha ya Kiarabu. Faman yudhakkiruna maana ashirki fi al-lughati al-arabiyya? Ha, عند من? Ushirikina katika lugha ya Kiarabu tulisema ni at-taswiya, kusawazisha, kutokamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin. Watasema wale makufar watakapoingizwa motoni na Allah subhanahu wa ta'ala, tallahi in kunna lafi dalalin mubin, kwa hakika tulikuwa katika upotevu uliokuwa wazi, yani ushirikina. Kwa nini? Watasema idh nusawikum birabbil alamin, ni pale tulipowasawazisha nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika tukataja maana ya shirk katika istilahi ya kisheria. Kwa hiyo baada ya kuelewa ushirikina maana yake na ukhatari wake, sahihi Sheikh Jamil Zainu rahimahullah atatupigia baadhi ya mifano yanayofungamana na yanayohusiana na hii ashirku al-akbar. Qala anwa'u ash-shirk al-akbar. السؤال السادس: هل نستغيث بالأموات أو الغائبين؟ Je, yapaswa kwetu sisi tuwatake msaada watu waliofariki, yani maiti, awil ghaibin, au watu ambao kwamba hawako na sisi, watu ambao kwamba wako mbali na sisi. Je, yajuzu kwetu sisi kuwataka watu kama hao msaada?
Na hili jambo liko kama mnavyoona, hafidhakumullah, na limeenea watu kutaka msaada kwa maiti kuanzia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka katika zama zetu hizi, watu wanataka msaada kwa maiti, waliyadhu billah. Na imetangulia mara nyingi katika durusi za nyuma vipi namna ya Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kukanusha ya kwamba maiti hasikii miito ya wenye kumuita na maombi ya wenye kumuomba. Almayit la yaqdir an yasma' in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Naam. Kwa hiyo na kama darsa ilivyotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, innaka la tusmi'u al-mauta, wa hakadha qala rabbuna jalla wa ala linabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, wama anta bimusmi'in man fil qubur. Naam. Kwa hiyo auliza sual Sheikh pamoja na jawabu lake, je, yajuzu sisi kuwaomba maiti na kuwataka maiti msaada na watu ambao kwamba hawako karibu na sisi na hawachukui hukumu ya kuwa karibu na sisi, kama vile kumpigia ndugu yako simu, huyu haitakuwa ni ghaib, hadha ya'khudhu hukma al-hadir. Barakallahu fikum. Qala aljawab la nastaghithu bihim, hatutaki msaada sawa sawa ni kwa maiti au kwa watu ambao kwamba wako mbali na sisi na hawatusikii. Qala Allah Ta'ala, dalili yake ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qal walladhina yad'una min duni Allah, na wale wanaowaomba wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani sawa sawa ni maiti, sawa sawa ni wanadamu ambao kwamba wako hai. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wao hawana uwezo wa kuumba, bali wao ni wenye kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amwatun ghairu ahya, tena wao ni maiti. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponda na kuwasema vibaya wale makufar wa Kiquraish ya kwamba hao maiti mnaowaomba wao hawaumbi, bali wao wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wao ni maiti, si wanadamu ambao kwamba bado wako hai. Thumma madha qala Allah, wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hao mnaowaomba hawajui lini watafufuliwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na dalili nyingine katika surati Al-Anfal, qala Allah Ta'ala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuthibitisha ya kwamba anayeombwa msaada kiuhakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asema, na pale mlipomuomba Mola wenu msaada na akakujibuni yale maombi yenu. Kwa hiyo katika aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwakanusha na kupinga ya kwamba maiti au mtu ambaye kwamba yuko mbali na wewe na hakusikii hufai kumtaka msaada. Na katika aya ya pili athibitisha ya kwamba anayetakwa msaada nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na aya zile zilizotangulia mara kwa mara, ikhwani fillah, kuonyesha ya kwamba maiti haombwi. Maiti afanyaje? Haombwi. Na pindi utakapomwomba maiti, Fawal'iyadhu billah takunu qad waqa'ta fi shirki al-akbar wal'iyadhu billah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa yuwamuomba Mola wake jalla wa ala, qala ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja ni mwenye kumwelekea Mola wake subhanahu wa ta'ala kumtaka msaada. Naam. Kwa hiyo haifai kumuomba maiti, ikhwani fillah, kwa sababu kumuomba maiti ni ushirikina, na maiti huombewa wala haombwi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha ya kwamba kumuomba maiti ni ushirikina. Qal in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, na pindi mtakapowaomba wao si wenye kusikia miito yenu na hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau watasikia miito yenu hawana uwezo wa kuwajibu. Ashahid, wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakanusha na kukufuru ushirikina wenu. Ushirikina upi? Ni ule wa kuwaomba maiti, waliyadhu billah. Qala ash-shaykh rahimahullah, as-su'alu ath-thamin, hal tajuzu al-isti'anatu bighayri Allah? Je, yajuzu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la tajuz, wad-dalilu qawluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haifai kutaka msaada kwa yoyote yule atakayekuwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili yake ni neno lake Mola Jalla wa Ala katika surati al-Fatiha pale aliposema iyyaka na'budu, ay la na'budu illa iyyak, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Wazi? Kama yaqulu alulama, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu madha? Al-ikhtisas. Ilikuwa asili yake ni kwamba na'budu iyyaka, sisi twakuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasema maulama wa lugha, kutangulizwa kitu ambacho kwamba haki yake ni kuakhirishwa muna faida na nukta ndani yake. Qalu madha? Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-ikhtisas, kutangulizwa na kuwekwa mwanzo jambo ambalo kwamba latakaniwa liwe mwisho ina faida ya nini? Ya kwamba lile jambo ni makhsus. Kwa hiyo ilikuwa tuseme na'budu iya au na'buduka wa madha wa nasta'inu bika, lakini Allah akasema iyyaka na'budu, kuonyesha ya kwamba haijuzu kuabudiwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka nasta'in, kuonyesha ya kwamba haifai kuombwa msaada isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na itakuja tafsil ndani yake katika suala linalofuatia. Je, yajuz kuombwa msaada kwa asiyekuwa Allah? Aljawabu naam, kwa masharti ambayo kwamba yatakuja. Hafidhakumullah. Qala wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni nasaha aliyompatia mtoto wa ammi yake Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma wa tarjuman al-Quran radiyallahu anhuma, pale alipomwambia idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi unapotaka kuuliza na kuomba basi muulize na muombe nani? Mola wako subhanahu Wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Naam. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi unapotaka msaada basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Qala su'alu at-tasi' hal nasta'inu bil ahya, je, yajuzu kwetu sisi kutaka msaada kwa watu ambao kwamba wako hai? Chunga, sio maiti. Angalia Sheikh asema hal nasta'inu bil ahya, ma qala bil amwat, kwa sababu kutaka msaada kwa maiti ni shirk, wal iyadhu billah. Yeye ndiye anayetaka msaada yule maiti wa kuombewa dua, kuombewa maghfira, kuombewa rahma. Sio wewe ndio uende ukatake msaada kwa kiumbe dhaifu ambaye kwamba haujui hali yake kule ndani, hali yake kule ndani. Wallahu almusta'an. Qala aljawab na'am fima yaqdiruna alayhi. Qala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa. Yajuz kuombwa mwanadamu ambaye kwamba yuko hai msaada. Wazi. Sharti la kwanza ni lazima awe yuko hai, na sharti hili liko katika suala lake lamma qal, na liko katika jawabu vile vile lamma qala hal nasta'inu bil ahya qala na'am, liyadulla ala annahu yajuzu alisti'ana bimadha bil ahya. Kwa hiyo sharti la kwanza ni lazima huyu unayemtaka msaada awe yuko hai. Kinyume chake, naam, maiti atakuwa maiti hafai kuombwa msaada. Qala fima yaqdiruna alayhi, katika yale ambayo kwamba wana uwezo nao. Kinyume chake ni ushirikina, nacho nini? Kinyume cha uwezo, kutokuwa na uwezo, kutokuwa na uwezo. Kwa hiyo hufai kumuomba mwanadamu ambaye kwamba yuko hai, ambaye kwamba hana uwezo, ukamuomba na ukamtaka msaada, moja kwa moja inakuwa nini? Ni ushirikina, waliyadhu billah. Mfano wa jambo ambalo kwamba mwanadamu yuko hai na hana uwezo nalo, muadhin. Mfano wa mwanadamu kutaka msaada kwa kiumbe ambaye kwamba yuko hai lakini hana uwezo ni ushirikina. Mfano wake yako mingi sana. Naam, naam. Umuombe mwanadamu mwenzako, niruzuku mimi mtoto, anao uwezo? Hana uwezo. Hadha shirkun billah, nisamehe mimi madhambi yangu. Wewe umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaka yule mwanadamu akusamehe madhambi yako. Hadha shirkun billah. Wa halumma jarra, wa halumma jarra. Naam. Dalili ya kwamba yajuzu kumuomba ndugu yako msaada kwa haya masharti yaliyotangulia ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya mambo mazuri, mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile saidianeni juu ya uchaji Mungu, saidianeni juu ya uchaji Mungu, ikhwani fillah. Kwa hiyo hii yaonyesha wazi ya kwamba yajuz kumuomba ndugu yako msaada akiwa yuko hai na vile vile akiwa anao uwezo wa lile jambo. Kwa hiyo hakuna tanaqudh, kugongana kwamba vipi kule Mtume alayhi salatu wassalam amemwambia Ibn Abbas, wa idha sta'anta fasta'in billah, na pindi unapotaka msaada mtake Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Kisha Allah yuwasema wataawanu, vipi? Kwa hii tafsili ya kwamba yajuz kumuomba ndugu yako msaada, lakini lazima awe yuko hai na tena anao uwezo wa kukutekelezea msaada kama ule ulioutaka.
Qala wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, rawahu Muslim. Kadhalika dalil nyingine yenye kuonyesha ya kwamba yajuzu wanadamu kusaidiana baadhi yao kwa wengine ni neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema, na hii hadith ni adhim ikhwani fillah, lau mwanadamu ataitazama vizuri na akaielewa vizuri, fahadha hadithun adhim. Qal wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika kumsaidia mja wake muda wa kuwa yule mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Wazi? Walihadha qala alulama aljazaa min jinsi alamal, aljazaa malipo ni kutokamana na jinsi ya kile kitendo utakachokifanya. Wallahu fi auni alabd ma kana alabdu fi auni akhi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika kumsaidia mja wake muda wa kuwa yule mja ni mwenye kusaidiana na nani? Na ndugu zake. Ikhwani fillah, fa babu taawun babun adhimun jiddan, mlango wa kusaidiana katika mambo ya khairi ni mlango muhimu sana ikhwani fillah. Qala as-su'alu al-ashir, suali la kumi. Qala rahimahullah, hal yajuzu an-nadhru lighairi llah, je, yajuzu kuweka nadhiri au kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kabla ya kutaja jawabu lake ikhwani fillah, ni muhimu kwanza tuelewe nini maana ya nadhiri. Kabla ya kujua hukumu, ni muhimu tuelewe maana ya nadhiri. Wasema maulama rahimahumullah, an-nadhru huwa ilzamu al-mukallafi nafsahu ibadatan, ilzamu al-mukallafi nafsahu ibadatan ma lam yalzamhu ash-shar'u. Ilzamu al-mukallafi nafsahu ibadatan ma lam yalzamhu ash-shar'u, ni mwanadamu kuilazimisha nafsi yake kufanya ibada fulani, ibada ambayo kwamba sheria haijamlazimu yeye kufanya. Wazi? Kwa mfano aseme lau nitafaulu katika mtihani basi naweka nadhiri kufunga siku mbili. Kule kufunga siku mbili Allah amemlazimisha? Aljawabu la. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlazimisha kufunga siku mbili? Aljawabu la. Kwa hiyo ameweka nadhiri. Nini maana ya nadhiri? Yani ameilazimisha nafsi yake ibada fulani, wazi, ibada ambayo kwamba sheria haijamlazimu yeye kuitekeleza. Mtoto wangu akipoa kutokamana na haya maradhi nitatoa sadaka ya 100,000. Imekuja katika Qur'an kwamba Allah amekulazimisha utoe sadaka laki? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljawabu la. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameilazimisha nafsi yake. Hiyo ndiyo maana ya nini? Maana ya nadhiri, hafidhakumullah. Kwa hiyo ikiwa tushaelewa maana ya nadhiri, asema Sheikh rahimahullah, hal yajuzu an-nadhru lighairi llah, je, yajuzu kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab, qala rahimahullah, la yajuzu an-nadhru illa lillah, haifai kumwekea nadhiri isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kabisa kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala, la yajuz. Anayeekewa nadhiri nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, asema kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Mamake Maryam amwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, Rabbi, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, ewe mfalme wangu, inni nadhartu lak, hakika mimi nimekuwekea wewe nadhiri. Wazi? Fanadhru yakunu lillahi subhanahu wa ta'ala wala yakunu lighairi llah. Haijuzu kumwekea nadhiri mwanadamu mwenzako, haijuzu kumwekea nadhiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, haijuzu kuwaekea nadhiri maiti, waliyadhu billah, lianna an-nadhra ibada, kwa sababu nadhiri nini? Ni ibada. Walibada la tusraf liman lighairi llah, ibada haielekezwi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na neno lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama fi al-Bukhari, qala man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yoyote atakayeweka nadhiri kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi na amtii Allah tabaraka wa ta'ala. Waman nadhara an ya'siyahu fala ya'sih, na yoyote atakayeweka nadhiri kumasi Allah, basi na asifanyaje? Asimuasi Allah kwa kuitekeleza hiyo nadhiri yake. Katika hii hadith, ikhwani fillah, kuna fawaid na vile vile kuna masail, hafidhakumullah. Faida ya kwanza kuhusiana na masala ya nadhiri na kuweka nadhiri, baada ya kuelewa maana ya nadhiri. Yaqulu alulama anna an-nadhra ala qismayn ithnain, kuweka nadhiri kuko aina mbili. Wazi? Anna an-nadhra ala qismayn ithnain. النوع الأول والقسم الأول النذر المطلق, ni nadhiri ambayo kwamba imeachiliwa, haijafungwa na kitu chochote. Wanau athani, na sampuli ya pili ni an-nadhru al-muqayyad, ni nadhiri iliyofungwa na kitu fulani. Sampuli ya kwanza, ikhwani fillah, alladhi huwa an-nadhru al-mutlaq, nadhiri ambayo kwamba imeachiliwa wazi, haijafungwa na kitu chochote. Ni kama tu vile mfano, mimi kesho naweka nadhiri kufunga. Nimefunga nadhiri yangu na kitu fulani? Sijafunga. Mimi baada salati al-isha naweka nadhiri kuswali rakaa 1000, na kesho asubuhi naweka nadhiri kutoa sadaqa kadha wa kadha wa kadha. Hii ni nadhar, lakini mutlaq, haijafungwa na nini? Haijafungwa na kitu chochote. Hafidhakumullah. Nadhiri ya pili ni an-nadhru al-muqayyad, ni nadhiri iliyofungwa na kitu. Mtoto wangu akipasi mtihani wake, basi mimi naweka nadhiri kulisha msikiti mzima. Akipoa mwanangu, mimi naweka nadhiri kutoa 100,000 sadaqa. Hii ni nadhiri imfungwa au imeachiliwa wazi? Imefungwa. Bimaana yule mtoto asipopasi ile nadhiri haijasimama. Wewe wasema mtoto wangu akipata A, mimi naweka nadhiri kuwalisha wale wanafunzi wenzake wote. Ankuja mtoto wako ankuletea D, nadhiri yasimama? Haisimami. Wazi? Mimi nina mgonjwa wangu, yule mgonjwa akipoa, mimi naweka nadhiri kuswali rakaa 20 kumshukuru Mola wangu. Maiti wangu hakupoa mpaka mfariki, ile nadhiri yasimama? Haisimami. Wazi? Kwa hiyo almas'alatu alula aqsamu an-nadhr, wan-nadhru kama qulna hafidhakum Allah annahu yanqasim ila qismayn ithnain, imegawanyika katika sehemu mbili.
Na masala ya pili na faida ya pili, ikhwani fillah, ni hukmu an-nadhr. Hukmu an-nadhr sawaun fi at-ta'a au fi al-ma'siyah. Ni nini hukmu ya kuitekeleza ile nadhiri? Sawa sawa ni kuweka nadhiri katika taa au kuweka nadhiri kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alulama, kama ilivyo katika hii hadith, barakallahu fikum, ya kwamba yoyote atakayeweka nadhiri kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajib afanyaje? Aitekeleze ile nadhiri yake, kwa mujibu wa hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, fi'lu amr, kitendo cha kuamrisha. Wal amru yaqtadhi alwujub, na amri ya Mtume mapelekeo yake kwamba lile jambo ni wajib. Kwa hiyo Mtume asema man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, basi na amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayeweka nadhiri kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa ni nadhiri ya sampuli ya kwanza ambayo kwamba ni mutlaq, au nadhiri ya sampuli ya pili ambayo kwamba ameifunga na kitu fulani na kile kitu kikapatikana, ni lazima afanyaje? Atekeleze ile nadhiri yake, kwa sababu kando na kwamba ni wajibu kutekeleza nadhiri, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale wenye kutekeleza nadhiri zao, yufuna bin nadhr, kama alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wao ni wenye kutekeleza zile nadhiri walizoziweka katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mwanadamu atakayeweka nadhiri kumaasi Allah, mimi naweka nadhiri kesho nenda kufanya kadha wa kadha wa kadha katika mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Hal yanaqid hadha an-nadhr? Je, hii nadhiri ni yenye kupita? Na je, yafaa itekelezwe? Aljawabu madha? Yafaa kuweka nadhiri kumaasi Allah? Haifai, kwa dalili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman nadhara an ya'siyahu fala ya'sih, na yoyote atakayeweka nadhiri kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi asimaasi Allah tabaraka wa ta'ala. Tayib, masala mengine ikhwani fillah, nini hukmu ya mwanadamu kuingia katika hii ibada ya nadhiri? Nini hukmu yake? Je, ni mustahab, ni jambo ambalo kwamba lenye kupendekezwa, au mubah, au makruh, au haram, au wajib? Nini hukumu yake? Sio kutekeleza nadhiri, la, kutekeleza nadhiri nini? Ni wajib, lakini kule kutaka ibtidaan kuingia katika nadhiri. Wazi almas'ala? Naam, mas'ala yaliyotangulia ni tofauti na mas'ala ya sahihi. Mtu ashaweka nadhiri, kuitekeleza ile nadhiri hukumu yake nini? Ikiwa ni ya taa, wajib, lakini mwanzo yuataka kuweka nadhiri. Jazakallahu khair. Nini hukumu yake? Khilafun baina alulama, والراجح أنه مكروه. الراجح أنه ماذا؟ مكروه. Kwa sababu gani ikhwani fillah? Kuweka nadhiri, kumwekea Allah subhanahu wa ta'ala nadhiri ya kufanya ibada ni kama vile mbadala, nipe nikupe. Ewe Allah, utakaponipozea huyu mwanangu, basi mimi nitafanya kadha wa kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji ibada zako. Zile ibada zako unazozifanya manufaa yake ya kurejelea wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ndio maana maulama wakasema kuingia katika nadhiri ni makruh. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Yustakhraju minhu albakhil, mtu bakhil ambaye kwamba hataki kutoa, kwa hiyo ile mali yake yatolewa kwa hii nadhiri. Atakapoweka tu nadhiri atakuwa hana budi, ni lazima afanyaje? Aitekeleze ile nadhiri yake. Wazi? Naam. ثم قال الشيخ رحمه الله: السؤال 11: هل يجوز الذبح لغير الله؟ Je, yajuz kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Haya bado ni mifano, ikhwani fillah, ya ashirku al-akbar. Qala la yajuz, haifai kumchinjia asiyekuwa Allah. Uchinjie kaburi, uwachinjie majini na mashaitan, waliyadhu billah. Qala la yajuz, haifai hilo jambo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kutojuzu kwake ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fasalli lirabbika wanhar, inhar ay idhbah lillah, nasali kwa ajili ya Allah na vile vile uchinje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuchinja ni ibada. Lianna Allah amara bidhalik, walladhi amarahu Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa madha? Fahuwa ibada. Kwa sababu kuchinja ni kitendo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha, wanhar. Kwa hiyo lolote kama fil qaida analoliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala huwa nini? Huwa ni ibada. Kama vile ambavyo kwamba lolote analoliridhia Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni ibada. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu man dhabaha lighayri Allah, rawahu al-Imam Muslim. Amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yoyote atakayechinja au atakayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-la'nu huwa al-bu'd wat-tard an rahmatillah subhanahu wa ta'ala. La'na ni mtu kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Na Allah halaani jambo lolote isipokuwa lile jambo ni baya na lile jambo ni dhambi, waliyadhu billah. Qala la'ana Allah man dhabaha lighairi Allah, amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule ambaye kwamba atamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuchinja, ikhwani fillah, ni ibada adhima jiddan, ni ibada ambayo kwamba ni kubwa, hafidhakumullah, na ni shaira kubwa, ni nembo na alama kubwa ya Uislamu, alama ambayo kwamba hatakaniwi mwanadamu ampelekee asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhabhu ibada. Katika aya nyingine Allah asemaje? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa nusuki ay wa dhabhi, sema ewe Muhammad, hakika sala zangu na kuchinja kwangu na yale yaliyotajwa yote hayo ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuchinja ni ibada, na miongoni mwa sura za kuchinja au kumchinjia asiyekuwa Allah ni mwanadamu kuwachinjia majini, kama vile wale waliyadhu billah wanaokwenda kwa wachawi wakaambiwa chinja mbuzi mweupe, chinja mbuzi mweusi, au chinja kuku mwekundu. Al-aslu fi dhalika adh-dhabhu annahu liman? Liljinni washayatin, iyadhan billah. Asili ya kichinjo kama kile ni kuwachinjia majini na mashaitan, waliyadhu billah. Naam. Na miongoni kadhalika mwa suwar ambazo kwamba ni jaiz na ni mubah vile vile Ni kuchinja kwa ajili ya biashara. Naam, kama vile wale wanaouza nyama katika buchari zao, wazi. Na vile vile kuchinja ikraman lidhaif, kuchinja kwa ajili ya kumkirimu yule mgeni ni mubah, na huenda ikawa ni ibada endapo mwanadamu atanuia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkirimu mgeni wake kama yule. Wa bihadha alqadri alkifaya, as'alu Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa judihi wa ihsanihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla thumma yattabi'una ahsanahu. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum.